Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 11 Julai 2023 polisi watatu walipeleka wito wa kipolisi kwenye ofisi binafsi ya rais mstaafu wa chama cha wanasheria wa Tanganyika, cha mawakili wa Tanganyika TILES, Bwana Dr. Rugemeleza Albert Kamuhabwa Nshala. Wito huo ulimtaka kufika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam, yani ofisi ya ZCO, saa 9 asubuhi ambayo ni usiku wa manane. Saa 9 asubuhi ni usiku wa manane. Kwa hiyo mpaka wito huo unafika ofisini kwake, ambayo ilikuwa ni asubuhi ya saa 3, muda wa kuripoti ulikuwa umeshapita. Hilo ni la kwanza. Askari hao watatu walifika ofisini kwa Dr. Nshala. Mmoja alivaa kiraia na wawili walivaa sare za polisi. Askari aliyevaa kiraia alifanya kazi ya kumuongelesha, narudia, kumuongelesha msaidizi wa kisheria wa kujitolea wa Dr. Nshala. Yaani muda wote yeye alikuwa anamuongelesha, huku wenzake wawili wakifanya kazi kinyume na sheria. Yaani wale wawili waliokuwa na uniform walikuwa wanafanya kazi kinyume na sheria. Maskari hao wawili, mmoja aliingia maktaba ya Dr. Nshala bila kusindikizwa, bila kuruhusiwa na bila kushuhudiwa na mtu yeyote au wakili wake. Na hatuna taarifa mpaka hivi tunavyoongea kama aliweka chochote au alitoka na chochote. Huyu askari aliyevaa uniform aliyeingia kwenye maktaba ya Dr. Nshala kaingia peke yake, hakusindikizwa, hakuruhusiwa na hakushuhudiwa. Na alikaa mule kama dakika 2 hivi na nusu hivi au 3. Lakini askari mwingine aliyekuwa na uniform alienda upande wa pili wa ofisi ya Dr. Nshala na kufungua makabati mawili. Moja kabati la vitabu na majalada ya kesi za wateja wake Dr. Nshala, na kabati jingine la nguo za mahakama. Nguo za mahakama yani koti hataya, ambazo ni koti, tai, gauni lile la mahakamani na tai ya mahakamani ile bwana tunaita bibu. Sasa askari huyu pia hakuruhusiwa, hakusindikizwa wala hakushuhudiwa na mtu yoyote alichofanya ndani ya makabati hayo, na hatujui kama alichukua au kuweka kitu chochote kwenye makabati hayo. Vitendo hivi kisheria ni upekuzi. Kwetu kufungua makabati ya mtu bila yeye kuwepo na hajakupa ruhusa ni upekuzi, na kwenda kuingia kwenye maktaba ya mtu peke yako ukakae humu dakika 2, kati ya dakika 2 na 3, inahesabika kisheria ni upekuzi. Sasa vitendo hivyo Vilivyofanyika ofisini kwa Dr. Nshala ni kinyume na ibara ya 16 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kwa mara, ambayo inatoa haki ya faragha. Lakini pia ofisi ya wakili na nyaraka zake ni siri kati yake yeye na wateja wake, na kwa namna yoyote ile hatakiwi mtu kutoa usiri huo kwa mtu mwingine. Kwa kitendo cha polisi kuingia kwenye ofisi ya wakili na kuanza kupekua nyaraka hizo ni kinyume cha sheria na kanuni mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kanuni ya 30 ya kanuni za maadili ya kitaaluma ya mawakili. Lakini pamoja na hayo yote, Rais mstaafu wa TLS Dr. Rugemeleza Albert Kamuhabwa Nshala hajakaidi wala kudharau wito wa kipolisi, na hivi karibuni atarejea nchini na atakapofika ataenda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na kutoa ufafanuzi wa yale yote aliyoyasema tarehe 3 mwezi wa 7 2023 kuhusu mkataba tata wa bandari, ambayo mambo hayo ambayo atakuja kuyatolea ufafanuzi ni haya yafuatayo. Moja, kutoaminika kwa rais na waziri mkuu wake. Atakuja kutoa ufafanuzi kwa namna gani rais na waziri mkuu wake hawaaminiki. Pili, jukumu la kila raia kulinda katiba ya nchi. Tatu, jukumu la kila raia kulinda rasilimali za asili na mali ya taifa. Nne, jukumu la kila raia kulinda ardhi na umoja wa kitaifa. Na la tano, atatoa ufafanuzi juu ya ibara za mkataba huo tata wa bandari ambazo zinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakuja kuzizungumzia, atakwenda kutoa ufafanuzi huko polisi huko. Mwisho, sisi mawakili wa Dr. Nshala tunatoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama na hasa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kwenye sakata hili la mkataba tata wa bandari, Watanzania wote wanapata haki sawa kutoa maoni yao, na kama ni wito wa kwenda polisi, basi waitwe wote, wanaokosoa na wanaounga mkono na wanaosifia. Sio wanaokosoa wanaitwa polisi kutoa nani maelezo, wakati wanaosifia hawaitwi polisi. Kana wasifiaji nao waitwe polisi wakatoa ufafanuzi na wao. Ni hayo tu. Labda kama kuna mtu ana swali.
Karibu.
Asante. Naitwa Raidhan, natokea Jambo.
Ndio.
Kwa maelezo ya ambayo mmeyatoa, tafsiri yake ni kwamba wakati barua inapelekwa Dr. Nshala hakuwa ndani ya Tanzania na ninyi ni mawakili wake. Sasa tunataka kujua ni kwamba ninyi mlikwenda polisi kwa niaba yake kwanza kwenda kutoa taarifa kwamba huyu mhusika hayupo kwa sasa, badala yake atakapofika tutaambatana naye, ama na nyinyi mnasubiri mpaka pale atakapofika ndipo mwambatane naye? Hilo jambo la kwanza ambalo nataka mnifafanulie. Lakini jambo la pili, Ukiangalia katika hoja ambayo mnaizungumza ni kwamba licha kwamba ilipelekwa taarifa, maafisa wa polisi walikwenda ofisini kwake kama kupeleka taarifa, ni kama kuna hoja nyingine ya upekuzi ambayo imefanyika. Nataka kujua ninyi kama mawakili msimamo wenu ni upi? Kwamba ni kwamba mnapokwenda polisi baada ya Dr. Nshala kurejea, mtakwenda kwa ajili ya kuitika wito peke yake ama mtakwenda tena kwa ajili ya kwenda kufungua pengine kesi nyingine ama kutoa malalamiko yenu kuhusiana na hiki ambacho maafisa hao wa kiusalama wamefanya katika ofisi ya Dr. Nshala, ama nini kitakuwa kinaendelea baina ya hoja hizi mbili? Maanake kuna swala la polisi kuleta barua na kuna swala la kufanyiwa upekuzi nyumbani kwake wakati mwenyewe hayupo na wakati mwingine kinyume na taratibu na vifungu ambavyo umevitaja. Ni hayo ofisini kwake.
Sio nyumbani kwake, ofisini kwake. Wakili.
Asante sana. Kama ambavyo taarifa ameisoma wakili Nyalonyo Mwita Kichele, mimi nipende kujibu swali lako kama ifuatavyo. Baada ya wito huu kufika ofisini kwa Dr. Nshala, kimsingi yeye hakuwepo ofisini, na kama alivyosema upekuzi ulifanyika bila yeye kuwepo wala mtu yoyote kuwepo ambaye angesimamia, angeongoza, angechunguza upekuzi huo unafanyika kwa namna gani, wala kukuwa na wito wote ambao ulikuwa unahusiana na upekuzi ambao unafanyika. Kwa hiyo ndio maana tunasema upekuzi ulifanyika kinyume cha sheria, na kwa kuwa wito ulikuja nje ya muda, isingewezekana hata kwa mawakili kwenda kutoa taarifa hiyo. Ndio maana hamna ambacho kilifanyika, kwa sababu wito ulikuja nje ya muda na wito wenyewe kila mtu ameuona namna ulivyokuwa, isingewezekana kutekeleza wito wa namna hiyo. Na ndio maana tunasisitiza kwamba Dr. Nshala kwa namna yote ile hajadharau wito huo. Lakini cha kusisitiza ni kwamba kuhusiana na hoja kwamba akifika polisi mtasema nini juu ya msimamo wenu kwenye swala la upekuzi uliofanyika. Tumesema hapa toka awali kwamba upekuzi uliofanyika ni kinyume cha sheria, sio kanuni tu za maadili za mawakili, lakini pia ofisi ya mawakili, kwa sababu wakili ni afisa wa mahakama, ofisi yake ni sehemu nyeti na ina utaratibu wake, sio kama unaenda nyumbani kwa mtu. Ile ni ofisi ambapo ina nyaraka mbalimbali, nyaraka za siri kati ya wakili na mteja wake ambazo zinalindwa kisheria. Na ibara 16 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki ya faragha na ulinzi wa taarifa za mtu na mawasiliano yake anapaswa kulinda. Mawakili tunawasiliana kwa njia ya nyaraka. Ukiacha namna nyingine, tunaandika barua, tunaandika document mbalimbali kwa wateja. Yale ndo mawasiliano. Kuna mikataba mbalimbali ya wateja. Kwa hiyo mtu anapokuja ofisini kwa wakili hawezi kuingia kama anaingia nyumbani kwake. Kwa hiyo kilichofanyika ni kinyume cha sheria, na sisi ndo maana tumetoa wito kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba haya mambo yanafanyika kwa mujibu wa sheria. Na tutoe wito kwamba sio kwamba hili limepita kama lilivyo, hili litachukuliwa hatua. Hatuwezi kuliacha likapita kama lilivyo, kwa sababu kama mambo ya namna hii yanaweza kafanyika kwa wakili, kwa rais mstaafu wa Tanganyika Law Society, itakuwaje kwa raia wa kawaida ambaye inawezekana hata sheria hafahamu wala hajui? Kwa hiyo jambo la namna hili hatuwezi kuliacha likapita kama lilivyo, na polisi tutawaeleza namna gani wamekiuka katiba, kwa namna gani wanakiuka sheria na jambo ambalo sio sawa. Lakini pia tumeeleza hapo awali kwamba nchi hii ni ya kwetu sote na serikali inapata mamlaka kupitia kwa wananchi, na ibara ya 8 inasema nchi ni ya wananchi, sio ya mtu binafsi. Kwa kuwa nchi ni wananchi, wananchi wote wana haki sawa. Ndio maana tunasisitiza usawa kwenye swala hili la mkataba tata wa bandari, usawa kwenye kusimamia maoni sawa, sio kwamba namna ya kusimamia sheria kwa kuangalia upande mmoja tu ambao unasifia. Hapana, hata unaokosoa. Na ieleweke kwamba ukosoaji umejikita kwenye misingi ya mkataba na kwenye utaratibu wa upatikanaji wa huyu mwekezaji. Kwa hiyo kama ukosoaji umejikita kwenye msingi wa mkataba, tuangalie msingi wa mkataba unasema nini na kuona kwamba mkataba una mapungufu, tuseme tusiseme, mkataba huu una mapungufu na lazima serikali wafanyie kazi kama wana nia njema na taifa hili. Lakini kama hawana nia njema, waendelee kuweka vichwa chini kwenye mchanga kama vile hamna kitu kinachoendelea. Lakini kinachoendelea kwa mkataba huu ni jambo ambalo sio sawa na sio sahihi kwa taifa letu. Kwa hiyo sisi tunazidi kusisitiza kwamba polisi namna alichokifanya ofisini kwa Dr. Nshala ni kinyume cha sheria na tutachukua hatua.
Na Dr. Nshala akifika, tutafika, tutatoa ufafanuzi wa mambo yote aliyosema, ikiwemo ufafanuzi kuhusiana na content za mkataba. Kwa hiyo polisi wasichagulie nini tutasema. Tutasema kile ambacho tulieleza toka tarehe 3 Julai. Na Dr. Nshala atasisitiza hilo na atasimamia hilo. Na huu ndio msimamo wa sisi kama mawakili wake. Ndio.
Wakili, mimi napenda kufahamu baada ya askari
Msingi ni kwamba pamoja na wao kufanya vitu vya namna hiyo, imekuwa ni ngumu sana kukaunti kwamba nini na nini, kitu gani kimechukuliwa, kitu gani kimeondolewa. Ndio maana sisi taarifa ambayo tunaitoa ni kwamba mpaka sasa hatuna taarifa sahihi ya vitu gani vilichukuliwa au vitu gani viliwekwa, kwa sababu tumeacha jambo kama lilivyo, upekuzi namna ulivyofanyika, kila kitu kinaonekana kama kilivyo. Kwa hiyo bado tuko kwenye hatua za kufanya analysis na kujua kwamba ni vitu gani, kama ni mafaili gani yamechukuliwa au nyaraka gani zimechukuliwa. Lakini tunatoa wito kwamba jambo hilo sio sahihi, ni kinyume cha sheria, kinyume cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai inaelekeza namna ya upekuzi, na huo sio sawa. Labda kama senior ana cha kuongeza zaidi kwenye hilo.
Hapana, hapana, kwa sababu yeye mwenyewe Dr. Nshala ndio anayefahamu mafaili yake, ndio anayefahamu maktaba yake. Kwa hiyo yeye ndio anayeweza kusema kama kuna kitu kimepungua au kuna kitu kimeongezeka. Na kama vitu vimewekwa vya siri, huwezi kujua. Inawezekana polisi wameweka vitu vya siri. Polisi, tunarudia, polisi wa Tanzania hawana rekodi nzuri. Hata nyinyi mmeshawahi kusikia wanalalamikiwa kwa kubambika kesi. Hawana rekodi nzuri polisi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi hatujui kule kwenye maktaba yule mtu amekaa kwa dakika 2 au 3, alifanya mema, alifanya mabaya, hatujui. Maana polisi wa Tanzania hawana rekodi nzuri. Na yule aliyefungua makabati akachungulia ndani, kama kaweka kitu au kaongeza kitu au kaweka kamera za kificho zikae pale mwaka mzima zina rekodi, wanajua wao polisi.
na dokta anatarajia kurejea lini?
Hivi karibuni.
Nafikiri umeelezea vizuri.
Hivi karibuni.
Jamani, tunawashukuru sana. Tunawashukuru kwa kuja kutusikiliza, kufanya kazi hii ya Watanzania, lakini pia kulinda uhai wa watu mbalimbali ambao wanakosoa au wanatoa maoni kinzani kuhusiana na mkataba tata huu wa bandari. Na kwa niaba ya Dr. Nshala tunawashukuru sana. Tunaomba siku nyingine tukiwa na jambo letu msisite kuja na kutusikiliza jamani. Asante.